Shalom shalom, ndugu wasikilizaji na watazamaji, ni furaha nyingine na tunamshukuru Mungu kwa muda mzuri ambao ameweza kutusaidia na kuweza kuufikia huu muda mzuri tena. Leo tunakwenda kuangalia somo la linalosema kwamba utakatifu duniani. Wakristo walioko duniani wanapaswa kuwa watakatifu kwa kuwa Mungu wetu wa mbinguni ni mtakatifu, na sisi ambao ni Wakristo tunapaswa kuwa watakatifu. Lakini kuna mwingine anaona inawezekanaje duniani mtu akawa mtakatifu? Kuwa mtakatifu maana yake ni nini? Ni kwamba umetengwa, umekuwa wakfu mbele za Mungu. Hapa duniani kuna vitu ambavyo vinakuwa vimewekwa wakfu kama vitu vitakatifu, lakini pia hata watumishi wa Mungu wanatakiwa wawe watakatifu. Japo wengine wanaona ni vigumu mtu kuwa mtakatifu akiwa angali duniani, anafikiri labda mtu atakuja kuwa mtakatifu labda huko mbeleni baadaye, kwa sababu kuna dhambi. Hapana. Yesu kama mwana kondoo alikuja akabeba dhambi zote za ulimwengu, na ndiyo maana akishazibeba zile dhambi, imebaki sasa hamna dhambi, kwa watu wanaishi katika hali ya utakatifu. Tukisoma tena hata kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 utakuta ameelezea Yohana alifunuliwa akaangalia mbinguni, Mungu akamwambia kwamba sasa angalia mbinguni, na alivyoangalia yule malaika akamwonyesha kiti cha enzi cha Mungu. Kwenye kile kiti cha enzi cha Mungu aliona vitu vingi. Aliona kuna ngurumo, kuna umeme ilikuwa iko pale, lakini aliona vitu vingi. Akaona kuna viti 24 vimezunguka kile kiti cha enzi. Lakini pia tunaposoma ule mstari wa 8 utakuta kwamba aliona wenye uhai wanne walikuwa nao wakiimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Sasa kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi ambao tumemfuata Yesu, sisi ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu, tunaishi katika maisha ya utakatifu. Sasa ni namna gani mtu unaweza ukaishi katika maisha ya utakatifu? Kuishi maisha ya utakatifu sio tu hivi hivi kirahisi rahisi, hapana. Ni lazima kwanza uhakikishe wewe umetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, halafu unajilinda na dhambi. Usiwe na desturi katika utumishi, katika ibada. Lazima uonyeshe kumaanisha kama mtu ambaye tayari amekuwa ni mtakatifu. Sasa kule mbinguni ni sehemu takatifu, na viumbe wote wanaoishi mbinguni wote ni watakatifu. Kuanzia Mungu Baba ni mtakatifu, Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo ni mtakatifu, na Roho mwenyewe ni mtakatifu, hata malaika na watakatifu. Sasa hata duniani wanadamu ambao wamekubali kumpokea Yesu wakawa watoto, nao wamekuwa watakatifu. Kama wewe sio mtakatifu, unajijua kuwa unapaswa sasa uweze kutubu dhambi zako, halafu uingie kwenye hali ya ule utakatifu ya kujilinda na mawaa. Kuwa mtakatifu maana yake ni kuhakikisha kwamba wewe unaishi maisha ya kumwomba Mungu siku zote. Ni lazima uwe na bidii katika kumwomba Mungu aweze kutakaswa. Anayekutakasa ni Mungu, huwezi ukajitakasa mwenyewe, lakini lazima uwe mtu wa maombi. Lakini pia kitu kingine, ni lazima uwe unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalomtakasa mtu. Kama husomi neno la Mungu huwezi kutakaswa. Neno la Mungu linakutakasa kulingana na jinsi ambavyo unalisoma mwenyewe, na hapo ndipo utakuwa unaishi maisha ya utakatifu. Utakatifu sio kuishi mazoea, kwenda kwenda tu kama kawaida, unakwenda kwenye ibada kama desturi, unachelewa kwenye ibada, unatumika kizembe. Hapana. Kuwa mtakatifu maana yake ni kuishi kama malaika wanavyotumika. Unaona malaika wanavyotumika, wanakuwa wanamaanisha, hawawezi kufanya kitu kwa uzembe uzembe, hapana. Alafu anapoamua kufanya jambo anakuwa ameamua na anafanya kwa kumaanisha. Maana neno la Mungu limesema kwamba amelaaniwa mtu yule amtumikiaye Mungu kwa ulegevu. Ukisoma katika ile Yeremia 48 na mstari wa 10 imesema hivyo. Kwa hiyo sasa Mungu anachokiangalia ni bidii. Ukiwa na bidii katika Mungu ndipo pale ambapo unakuwa mtakatifu, vinginevyo huwezi kuwa mtakatifu. Unajua utakatifu si tu huko kwa wanadamu, hata kwa watu. Unaona hata Musa kutoka sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 6 ukisoma utakuta Mungu alizungumza na Musa alipokuwa anachunga ng'ombe kwa Yethro ambaye alikuwa ni mkwewe. Alimwambia Musa, hebu geuka. Musa kageuka akaangalia akaona kijiti kinawaka hakiteketei. Wakati anaangalia bado akaogopa, lakini akaambiwa katika roho kwamba angalia. Alipoangalia ndipo akasikia sauti akamwambia, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Maana eneo lile lilikuwa ni sehemu takatifu ambayo sasa Musa alipaswa avue viatu, japo sio viatu ambavyo alikuwa amevaa miguuni. Maana alikuwa na dhambi.
Tulisoma kwenye Biblia kwamba kabla ya pale alikuwa alishafanya mauaji kule alipokuwa kwa Farao, alimuua Misri. Sasa akawa ametenda dhambi, hatuonyeshi ambapo alikuwa ameshaitubu. Kwa hiyo ilikuwa ni kutubu dhambi pale, halafu kwa kuwa ni mtakatifu, ni sehemu mtakatifu, na yeye sasa awe mtakatifu, ndipo aongee na mtakatifu ambaye ni Mungu. Hakika mwanadamu kama sio mtakatifu hawezi kuongea na Mungu ambaye yeye ni mtakatifu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, anaongea na watakatifu tu, na ndio maana utakuta unaweza ukawa unaomba, kuomba kwako kama wewe hujafikia hatua ya utakatifu, Mungu hawezi kusikiliza maombi ya watu ambao ni wachafu, kwa sababu Mungu ni utakatifu, ni hali ya kuwa safi siku zote, ambapo sasa wewe ambaye umepokea Kristo unapaswa utembee kila siku ukitathmini, je, kuishi kwangu ninaishi halafu ni kweli kwamba mimi nimetakaswa? Je, mimi natembea kama mtakatifu? Lazima ujihoji.